Naitwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Leo tunamshukuru Mungu tumeamka salama, lakini tumeamka na zoezi kubwa kabisa kabisa katika nchi yetu la uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura. Na kama mnavyoona, mimi mwenyewe kama raia namba moja nimeanzia hapa. Kwa nini nimeanzia hapa? Mimi nilishaandikishwa mwaka 2017, lakini leo niko katika eneo lingine la kiutawala, niko Singida. Ina maana kituo changu sasa kinabadilika, kinakuja Singida. Kwa hiyo nimekuja hapa kurekebisha taarifa zangu, na namshukuru Mungu zoezi limeenda vizuri. Ndani ya muda mfupi wamenihudumia vizuri na nimetoka na kadi yangu ya sasa ambayo nitapigia kura mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita, kwa sababu maboresho ni makubwa. Kwanza muda mchache sana unatumia katika kutoa taarifa zako kuzirekebisha, lakini unaenda moja kwa moja kwenye mtambo, unapiga picha hapo hapo na hapo hapo unasubiria kadi yako, ukienda nyumbani una kadi. Kwa hiyo mimi leo nimeacha kadi ya zamani na ninaondoka na kadi mpya. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, lakini nitoe wito kwa wana Singida. Sisi Singida maoteo ni kama wananchi ongezeko 200,000. Kwa hiyo naomba wale wananchi wote ambao tumeotewa, lakini kama wengine wamekuja, tunajua Singida tuna wageni wengi, lakini kuna watoto wetu waliovuka miaka 18 sasa, na wenyewe wajitokeze, kila mmoja katika mtaa wake aende akajiandikishe. Zoezi hili tumelizindua leo tarehe 25 mwezi wa 9, tunategemea kulihitimisha tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini na nyinyi wanahabari ambao ni wadau kweli kweli, yoyote ambaye anatakiwa kubadilisha taarifa zake aende akafanye hivyo, au kuna mmoja bahati mbaya hakuandikishwa pia aende akafanye hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa uwepo wenu, naamini sana wana Singida watajua sasa zoezi hili limeanza rasmi. Kadi yangu.